Kwa one home haiwezi wika yote. Moja lazima inyamaze, nyingine iwike. So that's the problem of the electronic guys. It's one type, so one has to be off. Ndio yangu ifufuke. All right? It's well. I hope that sound is okay. Amen. Is somebody in the house? To appreciate hawa waimbaji tafadhali. Let's appreciate this. Amen, amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Habari ya asubuhi. Unanipata huko nyuma? That sound is not good. Na tunasettingi Jumamosi, nani alichokora asubuhi? It was Friday was better sound. What happened? The devil messed it up. It was just good sound. Okay. Naomba tuketi mbele za Bwana. Hey. Wow. Amen, amen. The Lord is good this morning,
Bwana ni mwema asubuhi hii,
and we thank him for his mercy
na tunamshukuru kwa rehema zake na kwa rehema zake.
and for his grace. He's been so merciful, so gracious, and the week has been a great week.
Amekuwa mwema na amekuwa mzuri, na wiki hili limekuwa ni wiki nzuri.
We have a reason to thank God.
Tuna kila sababu ya kumshukuru Bwana.
Hallelujah.
Amen.
Niongezeko hiyo the highest kidogo kiasi so that isikike. No, not too much, just a bit. Amen. That's better. Amen. Amen. Well, we had a powerful Friday here.
Tulikuwa na Ijumaa ya nguvu sana hapa.
Can I see if you are able to come for the Friday service?
Nione kama uliweza kuja Ijumaa kwa ibada ya Ijumaa.
I want to appreciate you. If you came, please stand if you came for the Friday service.
Napenda kukusherehekea. Kama ulikuja kwa Ijumaa, ibada ya Ijumaa, tafadhali simama tukusherehekee.
Appreciate you. I want to appreciate you. Just to appreciate you. Amen. If you came for the Friday service. Wow, wow, wow. Huku ndio walikuja sana. Let's appreciate these men and women. Thank you for coming on Friday. Wow, wow, wow. Asante. If you're able to come for prayer, let me see if you came for Monday prayer. Monday prayer in the evening. Can I see if you came for Monday prayer? Thank you. Let's appreciate them. God bless you for praying for us, for praying. Amen. And those who came for Thursday prayer, Thursday prayer, Thursday prayer. Wow, wow, wow. Asanteni ni huku ndio. Huku. Amen. Like I'm saying the prayers are this way. Like that. God bless you for coming to pray. We love you and we cherish your ministry of prayer.
Tunapenda na tunafurahia.
We know that we cannot do without your prayer.
Tunajua kwamba hatuwezi tafanya bila maombi yenu.
I seriously depend on your prayer.
Tunategemea maombi yenu kabisa.
As much as I depend on my prayer,
Kama vile ninavyotegemea maombi yangu, pia nategemea maombi yenu.
I also depend on your prayer. As much as you depend on my prayer,
Na kama vile mnavyotegemea maombi yangu, pia mimi nategemea maombi yenu.
I depend also on your prayer. Is somebody in the house?
Je, kuna mtu kwenye nyumba?
And so please keep the fire burning.
Kwa hiyo ni vizuri tuendelee kuwasha moto.
I want to appreciate the missions team.
Napenda pia kuwasherehekea wanamishonari.
You are great guys.
Wale ni watu wa nguvu.
You came yesterday and we had powerful time.
Mlikuja jana na tulikuwa na wakati mzuri.
The Lord bless you.
Mungu awabariki.
Let me see the ladies and gentlemen who are here yesterday morning.
Acha nione wanaume na wanawake waliokuwa hapa jana asubuhi.
We just want to appreciate you for the great work you're doing.
Napenda kuwasherehekea kwa kazi nzuri mnaofanya.
Please, please stand if you're sitting, if you came yesterday morning at 8.
Tafadhali keti kama umeketi na ulikuja jana.
Amen. I want to appreciate you for coming yesterday and ministering to these ladies and a few men who came yesterday.
Napenda kuwasherehekea kwa sababu ya kuja. Amen.
We had our caregivers yesterday,
Tulikuwa na watoza huduma kwetu.
and the caregivers, yani wazazi wa watoto wetu.
Oh, okay.
Caregivers, yeah, wanaotunza watoto wetu, yeah.
Watoa huduma, wazazi.
We call them caregivers in that language. The caregivers are 179. Praise the Lord. There are 179. But we decided yesterday all of them were coming, and they were very strategic. Most of them just came for lunch.
Wengi wao walikuja tu kula.
Yeah, they just came for lunch. They came around 1:30 and 2 p.m.
Wengi walikuja kama saa 7:30 hadi saa 8.
Yes. And the lunch was just ready.
Wakati wa maamkuli unafika.
So they just came and had lunch and then went back home.
Kwa hivyo walikuja tu wakakula kisha wakaenda nyumbani.
But for those who came in the morning,
Lakini kwa wale ambao walikuja asubuhi,
we had very powerful time, around 30 or 40.
tulikuwa na wakati mzuri sana, kama 30 ama 40.
We shared our testimonies
Tulishiriki ushuhuda wetu
and we shared the word of God.
na tukashiriki neno la Mungu,
It was powerful.
na ilikuwa ni ya nguvu sana.
And lives are transformed and changed.
Maisha yamegeuzwa na kubadilishwa.
And on Wednesday, we were in Soweto.
Na kwa hivyo siku ya Jumatano tulikuwa kule Soweto.
How many people come from Soweto here? California, Soweto.
Watu wangapi wanatoka California na Soweto?
You come from California or Soweto.
California na Soweto. Umetoka California ama Soweto?
Utaki tuseme Soweto maana ni sikuna nyumba nzuri tu Soweto. Watu wanakaa tu vizuri. You come from Soweto or California? Kotile. Ui. Afadhali mimi nachanga. Yaani by the way, si Wema anakaa Soweto. Wema kwa hapo wa media. And I've gone to his house. Ako Soweto. Na Soweto si kubaya. Naona nakaa hivyo nataka kuinua mkono. Is Soweto hell? How many come from Soweto? Najua Delphine anatoka Soweto.
Wangapi wametoka Soweto?
Kuna wengine hawataki kuinua mkono lakini nataka afadhali ameinua ninge mention. So on Wednesday
Siku ya Jumatano tulikuwa Soweto.
we were in Soweto. This Wednesday we are going back to Soweto by fire, by force.
Na wiki hii Jumatano tunarudi tena Soweto kwa nguvu.
Wednesday 4 p.m.
Jumatano saa 10
we shall be in Soweto.
tutakuwa Soweto.
Kijiji ya Chang'aa is no longer kijiji ya Chang'aa. We are going right at the center of Chang'aa. Hapo hapo.
Tunaenda katikati ya ile pombe.
Nenda hapo saa 10 kamili. Sipigie Yesu makofi bwana.
Amen.
We shall be there.
Tutakuwa pale Soweto.
We are asking wale wote mnakaa Soweto, please wacha kujifanya, join us Wednesday saa 10.
Tunakuuliza
We will be there. Saa 10 kamili for 1 hour service, express service.
Kwa ibada ya lisali moja,
We worship God.
tumwabudu Bwana, tuhubiri neno, tuwaponye wagonjwa, kisha twende nyumbani.
We preach the word. We heal the sick. And we go home. There's no offering.
Amen.
I know why. Yeah, for now, there's no offering.
Amen.
We worship God.
Amen. Tunamwabudu Bwana, tunahubiri neno.
We preach the word. Na Pastor Andrew huko ni kwako. Kwa hivyo nataka kukuona. Utafunga kazi ukuje tafadhali. Wewe ndiye pastor wa Central. Soweto, I want to see you there saa 10 kamili. Huko ni kwako. So nisikukose tafadhali. Soweto we are coming by fire by force. Kwa sababu they are almost, how many caregivers are there? Caregivers ni wangapi Soweto? Ama hujui? 40, about 40. We have 40 caregivers, which means we have 40 customers plus our members. We are around, hatuko chini ya 60.
Amen.
Sio chini, hata fundi anatoka Soweto. Wapi hiyo fundi? Fundi wa glass. Hiyo fundi aliunda nini? Glass za ofisi yangu, anatoka Soweto. Aambiwe nataka kumuona saa 10. Na asipokuja atume dada yangu, msichana yake akuje na watoto yake. I want all of us to gather there because we are going to encourage these guys.
Amen.
Wema tafadhali, huku inua mkono. Wewe kutoka Soweto. Kumbuka hapa. Wema anatoka Soweto. Tafadhali nimemsemea. Maana alikuwa busy kidogo kwa kamera. Wema pia anatoka Soweto pamoja na Masi. Masi ni mke wake. So I want to see you. Utaomba off. Usipokuja Masi akuwe hapo. Saa 10 kamili Wednesday. And then Thursday.
Kisha
This is important. Thursday.
Alhamisi,
Hallelujah. Where are we on Thursday? Thursday ni Nabute. Mary yako wapi? Thursday we are in Nabute. Saa 10 kamili. All our 20 caregivers in Nabute, we are coming on Thursday, saa 10. Friday we are in Napetet and Long H. Neto Long H, ndio? We shall be in Napetet and Long H. Friday. Friday saa 10. Pastor Bernard na Rispa wako. Wakija waambiwe Friday nataka kuwaona Napetet saa 10. Kama wana minutes nitawachukua by fire by force niwapeleke. Friday, Friday, sema Friday.
Ijumaa saa 10.
Saa 10. Saa 10 kamili, si saa 10 dakika moja, saa 10 kamili Friday, saa 10. Tuko Napetet and Natoto. Fred, you have the list ya kule tutaenda na namba zao za simu. Tafadhali. Saa 10 kamili. Napetet and Long H, we are there for the glory of God. And we want to have teams. Why am I saying this?
Mbona ninasema hivi?
This connects with what we are learning this week.
Hii inatuunganisha na kile tunajifunza wiki hii.
It is important.
Ni Ni ya muhimu.
We want workers.
Tunataka wafanyakazi, tunataka mikono, tunataka miguu, tunahitaji midomo,
We want hands. We want feet. We want your mouth. Because God needs your service.
kwa sababu Mungu anahitaji huduma yako.
Jesus told his disciples.
Yesu aliwaambia wanafunzi,
Jesus told his disciples, go to Napetet and find a donkey that has never been used by anyone,
endeni Napetet na mpate punda ambaye hajawahi kutumika na mtu mwingine,
and get the donkey, tie it up on a rope, and bring it to me.
na umchukue yule mwanapunda, mfunge kwa kamba na uniletee.
Oh, the master needs it.
Mkuu analihitaji.
Come on, tell your neighbor your master needs your service.
Bwana wako anakuhitaji.
Na ndugu, we ndugu yangu, we ni media. Unajua unafanyanga media kila siku media. Mimi naona tu picha iko poa bwana. Unatoleanga studio gani hii picha? Unitumie kwa hiyo studio. I want to see this studio penye ndugu yangu anaendaga. Yaani anapiga campaign. Unajua jamaa alipigia campaign MP wa Central mpaka akapita, mpaka hata alimsahau. I want to appreciate you. Kuja ni appreciate you. Sababu wewe ulifanyia huyu jamaa campaign na akakutupa. Mungu hajakutupa. You campaigned bwana. You know, huyu jamaa, wacha niwaambie ukweli. Sikujua Namwar is existing. I knew him through this one. I did not know this Namwar. I knew Namwar through him. Nikajua, oh, kumbe Namwar ako. He campaigned for him. Nikasema, na huyu jamaa akikampenia Yesu hivi kwa media. I'm asking you by the mercy of God, can you join the media? Uende wema. Mteja yako hapa. Huyu jamaa afunzwe kamera kidogo tu. Kidogo, he has the skill and the talent and the passion. Huyu aingie klasi ya kamera. Sababu sasa tayari yako anafanya Facebook. Akipata kapicha kangu anashika anasambaza. Akipata habari mzuri na scripture, sisikii fitina, ni scripture peke yake. Anamwaga scripture peke yake. Can you keep on doing that? Keep on doing that. And I hope you're doing that also. Nasambazia msichana yangu ma scripture nyumbani huko, and it is powerful. Let's appreciate him.
Amen.
You know what? Let's campaign for Jesus.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
That is part of my lesson. Ndio maana nasema hivi. That is part of my lesson. So, nimeanza already. I'm using teaching aids. I'm using teaching aids. So usishangae pastor story mingi. No. I have begun my lesson and that's where I'm going.
Amen.
Is somebody in the house?
Amen.
It is good that you came. Amen.
Ni vizuri kwamba ulikuja.
Why are you a worker?
Kwa nini wewe ni mtendakazi?
Why are you a worker
Mbona wewe ni mtendakazi katika ufalme wa Mungu?
in the kingdom of God? Why are you a minister in the kingdom of God?
Mbona wewe ni mhuduma katika ufalme wa Mungu?
Why are you a minister?
Ni kwa nini wewe ni mhuduma?
Because I believe every believer is a minister.
Kwa sababu naamini kila muumini ni mhudumu.
Every believer is a minister in the house of God.
Kila muumini ni mhuduma katika nyumba ya Bwana.
Amen. Do you believe that?
Je, unaamini hivyo?
That every believer is a minister.
Ya kwamba kila muumini ni mhuduma.
Whether born again yesterday or born again last year, every believer
Hata kama aliokoka jana ama aliokoka mwaka jana, kila muumini ni mhuduma.
is a minister. Amen, amen.
Amen.
Are we together this morning?
Je, tuko pamoja asubuhi hii?
You are a minister, and that's why you are here.
Wewe ni mhuduma na ndio sababu uko hapa.
Praise the Lord.
Amen.
Amen, amen. Matthew chapter 5, verse, it's like you're moving in that direction. 5 verse 1.
Mathayo 5:1.
Then, is it Matthew? Luke 5, not Matthew. Luke chapter 5 from verse 1. Let me see.
Luka 5:1.
Yes. Luke 5. Luke 5 from verse 1. Then we will do Matthew later. Let's do Luke first. 5 from verse 1.
Luka 5 kuanzia 1.
We'll do a few verses. Does anyone? Oh, so we're there. Good. Tunaweza kuisoma. Can we read that together? Hallelujah.
Amen.
Tunaweza kusoma sote pamoja. Let's try to read. Tusome tuone.
Amen. Amen.
Kwa Yesu makofi mazuri jameni. Oh my goodness. Why are you a minister? Why are you a worker?
Ni kwa nini wewe ni mtendakazi?
And why do you think God needs workers?
Na kwa nini unahitania Mungu anahitaji watendakazi?
Let's go to Matthew 28,
Twende katika kitabu cha Mathayo 28.
17 to 20.
Mathayo 28:17 hadi 20.
Is somebody there?
Je, mtu yuko pale?
Matthew 28, 17 to 20.
Mathayo 28:17 hadi 20.
Hallelujah. Tumewekewa hapa. Unaweza okoa Biblia yako mazee. Save hizo mapepa mazee. Soma hii. Unaweza okoa muda wako na hewa yako. Tusome hii. Haya, tuendelee. Yes. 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 Aha. Go. Eh? Aha. Amen. Jipigie makofi. Wewe umesoma vizuri sana. You are powerful. Amen, amen. Thank you. God has an agenda for every generation.
Mungu ana kusudi na kila kizazi.
In every generation, God has a purpose.
Kwa kila kizazi Mungu ana kusudi.
Every generation has an agenda in God's calendar.
Kila kizazi lina kusudi kulingana na kalenda ya Mungu.
And it is true that God is not confused.
Na ni kweli Mungu hajachanganyikiwa.
God is not disorganized.
Mungu hana si ati hana kwamba mpango.
In every generation, God raises men.
Kwa kila kizazi Mungu huwainua watu,
And God intends to touch every soul
na Mungu anakusudia kushika kila nafsi
in every generation.
kwa kila kizazi.
And God doesn't use angels and demons.
Na Mungu hatumii malaika na mapepo,
He uses people.
yeye hutumia watu.
When God wants to touch people,
Wakati Mungu anataka kuguza watu,
he doesn't use angels to preach.
hatumii malaika kuhubiri.
Yes, angels are used to send messages.
Ndio malaika wanatumika kutuma jumbe.
When Mary was about to conceive,
Wakati Maria alikuwa kabla hajashika ujauzito, Mungu alimtuma malaika,
the Lord sent an angel, and the angel sent good news to Mary.
na malaika akaleta habari njema kwa Maria.
And Mary was told, fear not.
Na Maria akaambiwa, usiogope, utashika mimba na utakuwa na mwana na utamuita mwana huyo Yesu.
You will conceive and have a son and call him Jesus. Hallelujah. When Elizabeth was to receive the miracle from heaven,
Wakati Elizabeth alikuwa tayari kupokea muujiza kutoka mbinguni, mbingu ilituma malaika, sio kuhubiri, lakini kuleta habari njema.
heaven sent an angel not to preach, but send good news. So when God wants to preach,
Kwa hiyo wakati Mungu anahitaji kuhubiri,
he doesn't use angels.
hatumii malaika,
He uses flesh and blood.
yeye hutumia nyama na damu.
Is somebody in the house?
Amen.
So in this generation,
Kwa hivyo katika kizazi hiki
God is not going to use spirits.
Mungu hatatumia maroho,
He wants to use you.
anataka kutumia wewe.
He wants to use your feet,
Anataka kutumia miguu yako, mikono yako,
your hands, your mouth,
mdomo wako
and your everything to go.
na kila kitu chako kwenda.
And the most important instruction in the Bible
Na maagizo muhimu sana katika Biblia
of a man who was living,
ya mtu
he was getting out of the world.
ambaye alikuwa anaondoka hapa duniani, alisema enda.
He said, go. Yes. And go is an action word.
Na enda ni neno la kitendo.
He told them, go and make disciples of all nations.
Aliwaambia endeni mkawafanye mataifa kutoka dunia nzima.
Hallelujah.
Amen.
That is why our discovery class is important.
Na hiyo ndio sababu darasa letu la mafunzo ni la muhimu.
It is not just for young believers.
Sio tu darasa la waumini wachanga,
The class is for everyone who wants to grow.
ni darasa la kila mtu ambaye anataka kukua.
Is somebody in the house?
Je, kuna mtu kwa nyumba?
Because we believe as a church, we are called to make disciples.
Kwa sababu tunaamini kama kanisa Tumeitwa kufanya wanafunzi, sio wanafunzi pekee,
Not just disciples, but raise mature disciples.
lakini wafuasi waliokomaa,
People who can stand on their own
watu ambao wanaweza wakasimama peke yao
and become a blessing to the world.
na wakuwe wa baraka duniani.
Can you appreciate yourself this morning?
Amen.
Amen, amen. So why are you a minister?
Kwa hivyo ni kwa nini wewe ni mhuduma?
Why should you become a mature disciple?
Ni kwa nini wewe ukuwe mfuasi aliyekomaa?
Why does God want you to become a mature disciple?
Ni kwa nini Mungu anataka wewe ukuwe mfuasi aliyekomaa?
Number one, because it is the will of God.
Mwanzo, kwa sababu ni kusudi lake.
It is the will of God
Ni kusudi lake
for you to become a mature disciple.
kwamba wewe ukuwe mfuasi aliyekomaa.
Matthew 9, 36 to 38.
Mathayo 9:36 hadi 38.
Matthew 9, 36 to 38.
Mathayo 9:36 hadi 38.
Somebody in the house? Matthew 9, 36 to 38. Hallelujah. Can we read that together if we can? 3, start. Unajua kusoma inakusaidia. You're also preaching with me. 3, start, tuendelee. Let's move on. 38. Into the harvest field. It is God's will
Ni kusudi la Mungu
for you to become a mature disciple,
ya kwamba wewe ukuwe mfuasi aliyekomaa,
for you to become a worker.
wewe kuwa mtendakazi,
Amen. Because we are called to work.
kwa sababu tumeitwa kufanya kazi.
Hallelujah. You say number one, it is God's will
Kwa hiyo tunasema la kwanza ni kwamba ni makusudi ya Mungu kwamba wewe ukuwe
for you to mature and become a mature disciple
ukomae na ukuwe mfuasi aliyekomaa na ukuwe mtendakazi.
and become a worker. Hallelujah.
Amen.
To win souls, to raise the dead.
Kuvua nafsi, kuinua wafu.
Oh, come on. Hallelujah.
Amen.
To heal the sick.
Kuwaponya wagonjwa.
Jesus said, I have given you authority in heaven and in the earth.
Yesu alisema, nimekupa wewe mamlaka mbinguni na hata duniani, wafufue wafu, waponye wagonjwa,
Raise the dead, heal the sick, cleanse the lepers, cast out devils.
kemea mapepo.
You cast out the devils.
Wewe mwenyewe ukemee mapepo, sio Yesu mwenyewe, wewe mwenyewe.
Not Jesus, not Jesus. Talk to someone, talk to someone. Mwambie
Mwambie mwenzako wewe, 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 wewe.
you, cast out devils. Ongea na mtu, you cast out devils. You are supposed to cast out. Talk to someone, you cast out devils.
Mwambie wewe unastahili kukemea mapepo.
You say, tell him you, not Jesus.
Mwambie wewe, sio Yesu.
You know, inakaa Nigerian kidogo. It looks Nigerian. You, not the angel.
Mwambie wewe, sio malaika.
Wewe Beni ongea bwana. Umeenda nyumbani. Mimi naongelea alafu wewe umeenda nyumbani. Kwani uliacha uchi? You, say you.
Mwambie wewe, sio
You, not the devil. You.
wewe, wewe, sio shetani.
You. Not the devil. I'm talking to you, not the devil. You.
Nazungumza na wewe, sio shetani.
You. Not the devil. Wewe. Iyong. Merekipe. Merenge malaika. You cast out the devil. So, you know, sometimes you think it is Jesus who casts out.
Wewe kemea mapepo.
It is you who cast out the devil. It is you.
Ni wewe unayekemea mapepo, sio Yesu.
It is you who heal the sick.
Ni wewe unayeponya wagonjwa kupitia kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. So we are commanded this morning, go.
Kwa hiyo tumeamrishwa asubuhi hii twende, na baada ya kwenda tuwaponye wagonjwa, tuwafufue wafu, tukemee mapepo.
After going, heal the sick, raise the dead, cast out devils. Freely you have received, freely give.
Tupokea bure na bure tunatoa.
It's God's will for you to mature. Number two,
Kwa hivyo ni jambo zuri kwa wewe kukomaa.
why are you a minister?
Jambo la pili, kwa nini wewe ni mhuduma?
Why are you a worker?
Ni kwa nini wewe ni mtendakazi?
Number two, because your ministry is important to God.
Jambo la pili, kwa sababu huduma yako ni ya muhimu kwa Mungu.
Your ministry is important to God.
Huduma yako ni ya muhimu kwa Mungu.
Your service is important to God.
Huduma yako ni ya muhimu kwa Mungu.
Come on, talk to your neighbor, tell him or her, your ministry is important to God.
Huduma yako ni ya muhimu kwa Mungu.
Tell him your service is important to God.
Huduma yako ni ya muhimu kwa Mungu.
God values your ministry and your service.
Mungu anadhamini huduma yako.
Oh my goodness, I love this. I love this.
Amen.
Acts 10.
Matendo ya Mitume 10.
Let's see from verse 1. Acts 10 from verse 1. Are we there? Acts 10 from verse 1. Tusome zote pamoja, we'll do the story. 3 start. Uh-huh. Yes. Yes. Endelea. I'll tell you where to stop. Mm-hmm. Mm-hmm. Yes. Uh-huh. Come on, listen. All right. Listen. Imagine huyu mzee hayuko born again, but he's still serving God. His works, his giving, his ministry was acceptable to God.
Huduma yake ilikuwa inakubalika kwa Mungu.
He built, oh my goodness. Alijenga hekalu, alitumikia Bwana. Look at this man.
Mtazame mtu huyu.
And because of his service,
Na kwa sababu ya huduma yake, Mungu anamwamrisha Petro.
God commands Peter. He tells Peter, go and minister to Cornelius and his family.
Anamwambia Petro,
They are meeting.
nenda ukamhudumie Kornelio na familia yake.
His works, his acts, his service is acceptable.
Kazi zake, matendo yake, huduma yake imekubalika.
Go and minister to him.
Nenda ukamhudumie.
Peter goes and preaches to him and his family,
Petro anaenda anamhubiria pamoja na familia yake, na wote wanageuka na wanaokoka, wanabatizwa kwa Roho Mtakatifu.
and they turn and they are born again. They are baptized in the Holy Spirit. Hallelujah.
Amen.
Isaiah chapter 6,
Isaya mlango wa 6:8.
verse 8. Isaiah 6 verse 8.
Isaya 6:8.
Isaiah 6 verse 8. Are we there? Isaiah 6 verse 8. Aha. Tumeipata. Tuendelee pamoja. Tujaribu kusoma. 3 start. Aha. Whew. Verse 9. Aha. Yes. Yes. Uh-huh. Uh-huh. Eh. Uh-huh. Let's go on. Verse 10. Uh-huh. Yes. Uh-huh. Uh-huh. Then verse 11. 11. For how long? Uh-huh. Uh-huh. Yes. Then verse 12, finally. Uh-huh. Amen. Your ministry is important to God. God was asking Isaiah, he was asking the crowds, just asking a general question.
Mungu alikuwa anauliza mawingu jambo la swali moja.
Who shall I send?
Ni nani nitakaye mtuma?
Who shall I send
Ni nani nitakaye mtuma aende akahubiri, akawaponya wagonjwa, akawafufue wafu,
to go and preach, to heal the sick, to raise the dead, to counsel the discouraged,
kuweza kuwatia moyo waliofushika moyo,
to encourage those who have given up in life?
kuwatia moyo waliokata tamaa maishani?
Who shall I send?
Ni nani nitakaye mtuma?
Isaiah heard the voice and he said, Lord,
Isaya akasikia ile sauti na akasema, Bwana, tafadhali Bwana,
please, Lord, if you are asking for someone to send,
kama unamtafuta mtu wa kumtuma, tafadhali nitume mimi.
please send me, Lord. Woo, hallelujah.
Amen.
And God said, because you have said yes, go Tell these people, keep on hearing and never understand, never perceive.
Na Mungu akasema, kwa sababu umekubali, Basi enenda, ambie watu hawa waendeleeni kusikia, lakini hamtafahamu wala hamtaelewa.
Keep on hearing and assuming the voice of God.
Endeleeni kusikia na muendelee kusikia sauti ya Bwana.
Keep on hearing and stop hearing God and thinking it is speaking.
Endeleeni kusikia na muache kumsikia Mungu. Dhanieni Isaya anazungumza.
Keep on hearing and keep on thinking it's Pastor Juma speaking.
Endeleeni kusikia na endeleeni kudhania ni kwamba ni mchungaji Juma anazungumza.
You don't know it is God speaking through him.
Hamjui kwamba ni Mungu anazungumza kupitia kwake.
Keep on hearing.
Endeleeni kusikia.
And you keep saying, Hui Muluya. Forget it is God speaking through Hui Muluya.
Unasawa ni Mungu anazungumza kupitia kwake.
Keep on hearing and pretend you have not heard.
Endeleeni kusikia na mjifanye kwamba hamjasikia, na mjifunge masikio yenu kwa ukweli.
And close your ears to the truth. Keep on hearing and become busy.
Endeleeni kusikia na mkuwe na shughuli nyingi, na mjifanye hamjasikia.
Pretend you have not even heard. Keep on hearing and keep on disobeying.
Endeleeni kusikia na muendelee kutotii.
Isaiah said, for how long?
Isaya anasema hadi lini?
He said, until the cities are desolate.
Na Mungu anasema hadi miji itakapokuwa ukiwa.
Mpaka mwisho wa nchi. May God help us today to obey the voice of God.
Amen. Kuitii sauti ya Bwana.
Your ministry is important.
Huduma yako ni ya muhimu.
Come on, tell your neighbor your ministry is important.
Huduma yako ni muhimu.
Tell him your service is important.
Mwambie huduma yako ni muhimu.
Mwambie hata kuosha kanisa ni muhimu. Your service is important.
Huduma yako ni muhimu.
Amen. Hata kuosha choo, your service is important.
Huduma yako ni muhimu.
If someone is cooking tea, your service is important.
Huduma yote ni muhimu.
Hallelujah.
Amen.
Every time the army men go out,
Wakati wote wanajeshi wanapoenda nje, wana fundi wa magari,
they have a mechanic, an engineer, yes. They have a driver, they have a cook, and they have a doctor.
wako na dereva, wana mpishi na wana daktari,
And the rest have the gun.
na wengine wote wako na bunduki.
Hallelujah.
Amen.
What is their work?
Je, kazi yao ni gani?
Sisi tunapigana, wewe unapika chakula. Sisi tunapigana, wewe unatutibu. Sisi tunapigana, wewe unatengeneza ndege na wewe unatengeneza gari. Everybody has their department in the army.
Kila mtu ana kusudi lake kwenye jeshi.
I hear the army men recently really, they messed up our police here. Waliwashinyorosha makofi. I don't know, polisi walishika vijana wale jeshi moja wakaweka pingu. Hawakujua hawa ni fire for fire. They took guns and they surrounded the police station. We were almost getting under siege by the army men. And our police officers had a few slapping and a few beatings. And even the OCS and those CPD discovered that the army men are under the command of the president. Where? Fire for fire. Those ones, you don't mess with them. We respect them because they are commanded by the President of the Republic of Kenya. The commander is the President of Kenya. And so we are saying, as we go in the battle, we have a reason why we go.
Kwa hivyo tunasema tunapoenda vitani tuna sababu ya kwenda.
God wants your service.
Mungu anataka huduma yako.
God wants your service. Number 3, why are you a minister?
Jambo la tatu ni kwa nini wewe ni mhuduma?
Why are you a worker?
Ni kwa nini wewe ni mtendakazi?
You are his branches.
Wewe ni matawi yake.
You are his branches.
Wewe ni matawi yake.
You are the branches of Jesus.
Wewe ni matawi ya Yesu.
Is somebody in the house?
Amen.
Amen. John 15 from verse 1.
Yohana 15:1.
John 15 from verse 1. You are the branches of Jesus.
Yohana 15:1.
Are we there? We will do just 3 start. Tusome zote pamoja. Aha. Aha. Twende. Ehe. Ehe. Aha. Aha, number 3. Aha. Let's number 4. Yes. Yes. Aha. Let's go to the next verse. Aha. Yes. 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 Who? Yes. Verse 6. Tusome pamoja. Yes. Yes. Eh. Yes.
And burn. Verse 7. Yes. Yes. Who? Hallelujah. Finally, verse 8. Who? Yes. Can you clap for yourself? Come on, that's powerful. Hallelujah. He says, by this,
Anasema kwa hili
when you bear much fruit,
utakapozaa matunda mengi,
I am glorified in you.
mimi ninatukuzwa kwako.
My Father is glorified.
Mungu wako anatukuzwa.
What is he saying, number one? He says this, number one, that I am the vine.
Anasema mwanzo ya kwamba mimi ndimi mzabibu
My Father is the farmer.
na Baba yangu ndiye mkulima na nyinyi ni matawi.
You are the branches. The branch that bears fruit,
Tawi ambalo linazaa matunda mimi hulisafisha,
I prune. I make it better
ninalifanya kuwa safi zaidi ili liweze kuzaa zaidi.
that it can bear. But that which does not bear fruit,
Lakini lile tawi ambalo halizai matunda mimi hulikata
I cut it off. Don't say amen to that. I cut it off.
nalikata.
So he says, therefore, abide in me, remain in me, in prayer, in the word, in meditation, in fellowship.
Kwa hivyo kaeni ndani yangu, kaeni ndani yangu kwa maombi, kwa neno, kwa kutafakari, kwa hudu, kwa ushirika.
For if you remain in me and my words remain in you, you shall bear much.
Kwa sababu utakaposalia ndani yangu na neno langu lisalie ndani mwako, basi utazaa matunda mengi.
Woo. Oh my goodness. Oh my goodness. Hallelujah.
Amen.
We were here yesterday, nilisikia kama nihubiri 1 hour. Nilikuwa nasikia uwepo inashuka. The kind of my goodness. Nilisikia ile anointing hiyo ya kuhubiri kwa crusade imeshuka. I saw there were 40 caregivers, but I saw a crusade like that. Unahubiri, because if you don't bear fruit by talking to that one neighbor about Jesus,
Usipozaa matunda na kuzungumza na huyo jirani mmoja kuhusu Yesu, kumwambia huyo jirani yako kuhusu Yesu,
telling your neighbor about Jesus, telling your family about Jesus.
kuiambia jamii yako kuhusu Yesu,
Oh, come on. Hallelujah. Telling those who are next to you about Jesus.
kuambia wale ambao wako karibu na wewe kuhusu Yesu,
People who are next to you
watu ambao wako karibu na wewe
should call to ask,
lazima wasikie.
nifanyeje? Niende kanisa gani? Niokokeje? Because you have an answer. Come on.
Amen.
You have an answer. You have an answer. Come on.
Kwa sababu wewe ndiyo uliye unajibu, unajibu.
Tell your neighbor you have an answer. You have an answer. Unajibu.
Amen.
What do I do?
Nifanye namna gani?
Where can I go?
Niende wapi?
Because you have an answer.
Kwa sababu unajibu kwa kuzaa matunda.
By bearing fruit. If your parents are alive,
Kama wazazi wako wako hai,
be the answer to them. Share Christ to them.
shiriki neno la Mungu na wao.
Be their pastor. Come on.
Na kama waliondoka,
Nasema, wakiwa wazima wewe kuwa pastor wao, wakiwa wameokoka wahubirie. Preach to them.
amen.
Bwana asifiwe. Don't let your parents die in sin. If you can't preach to them, call your pastor, call your leader to preach to them. Hallelujah. Kama unaogopa, ita kiongozi. Usiniitie tu kuja kuzika baba yako ati amekufa nimekosa mtu ya kuzika. Unaniita kuzika. Kwani mimi ni mtu ya kuzika tu? Wewe mnanionaje? Jaka. Mimi ni wa kuzika tu. Tuniite basi akiwa mzima. Wakati mmechinja mbuzi mniitagi okay. Mimi nikija I'll be strategic. Mnakula mbuzi ya family. Hiyo mbuzi msikule mbuzi bila sababu. Come on. Msikule mbuzi bila sababu. Hiyo mbuzi lazima ikuwe na sababu. When you're eating the goat, someone must give their life to Jesus.
Amen.
Hallelujah. Wajukuu na vitukuu na vilembwe na vilembwekeza na ile ingine na ile ingine. All of them are gathered. Oh my goodness. They must hear about Jesus.
Lazima wasikie kuhusu Yesu.
They must hear about Jesus.
Lazima wasikie kuhusu Yesu.
They must hear about Jesus.
Lazima wasikie kuhusu Yesu.
And this year we are gathering. This year we are gathering. They will be gathering.
Na mwaka huu tunajikusanya.
Kwetu wote watagather. They are gathering. I am prepared. I am ninajichaza, ninajichocha. They are all going to gather. They are going to gather.
And they must hear about Jesus.
Na lazima wasikie kuhusu Yesu.
Ninaamua mhubiri gani atakuja. They can't dictate. I will decide who comes as a preacher.
Nitaamua ni nani mhubiri gani anakuja.
So that hawawezi kula ugali bure. They must hear the gospel, my brother.
Lazima wasikie injili ya Yesu Kristo.
They must hear the gospel of Jesus Christ.
Lazima wasikie injili ya Yesu.
Because what? You must bear fruit.
Kwa nini?
You must bear fruit.
Kwa sababu lazima uzae matunda
Hello? That's called bearing fruit. So that someone cannot go to hell because you told.
ili mtu asiende jehanamu na wewe uko.
Why should your friend go to hell?
Ni kwa nini rafiki yako aende jehanamu?
And all you do is just speaking in tongues. Raba, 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 fire, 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 fire. And you keep quiet. You say fire, fire, and you cannot tell someone about Jesus. To be fruitful is to make sure, number one, your house
Kuzaa matunda ni kuhakikisha kwamba nyumba yako
and then your bigger family
na kisha jamii yenu
has heard about Jesus.
wamesikia kuhusu Yesu,
Oh, come on, be the reason why they can gather
kuwa sababu ya kwao kujikusanya
and be fruitful.
na uzae matunda.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tumsifu Yesu Kristo daima na milele.
Msifu Yesu Kristo.
Yes, no, that's important. You are his branches.
Wewe ni matawi.
Number 4, he wants to use your gifts.
Jambo la nne, anataka kutumia vipaji vyako.
He wants to use your gifts.
Anataka kutumia vipaji vyako.
He wants to use your gifts
Anataka kutumia vipaji vyako
to touch the world
kuguza ulimwengu
with the love of God.
na upendo wa Mungu.
Wow. Romans 12,
Warumi 12 mstari wa 6.
verse 6. Romans 12, verse 6.
Warumi 12 mstari wa 6.
Hiyo, I think all our tutors are off. Sasa ndio unasikia sauti iko chini. Ni mahuva tu, hakuna tutor. So you will excuse us for the low voice. They're like that. It's well. Romans 12 verse 6. Are we there?
Warumi 12 mstari wa 6.
Tusome zote kwa sauti. Usitoe hiyo, wacha tu ikue. Don't remove that verse. Rudisha hiyo verse 8. Tafadhali. Amen. Hallelujah. So it's important to know Jesus wants to use your gifts.
Ni vizuri kujua kwamba Mungu anataka kutumia vipaji vyako.
Bwana asifiwe.
Amen.
When Jesus came to the lake,
Wakati Yesu alikuja kwa yule mwenye ukoma au kwenye bahari,
he found Peter and John and the rest. He found them. They had been there the whole night.
alipata Petro na kikosi chake pale ambao walikuwa wamekaa usiku mzima.
They had been there the whole night.
Walikuwa pale usiku kucha.
And Jesus did this.
Na Yesu alifanya hivi.
Arakana, akaomba. He borrowed. Because he discovered hana pulpit ya kuhubiri. He said, Peter, please, can I use your boat?
Alimuuliza Petro, tafadhali nitumie chombo chako.
Peter says, it is my pleasure, sir.
Na Petro akasema ni vizuri, tumia.
Hallelujah. Jesus told Peter, sukumako ndani ya maji kiasi nipate nafasi.
Akamwambia Petro.
Then he pushed it in the water. And then Jesus began to preach.
Na Yesu akaanza kuhubiri.
He preached.
Akaanza kuhubiri.
He preached.
Akahubiri.
He preached.
Akahubiri.
And had an altar call.
Na akaita watu wakaponya.
People got healed. Niamshe jirani. People got delivered.
Watu wakakombolewa.
Nigusie jirani mwambie preach, preach, preach. Touch neighbor mwambie hubiri, preach. Gusa jirani, nani huyu agusi jirani? Unakaaje kama hujasikia hata? Ninakuja mahali huko. Wewe ujifanye hujasikia, nitakuja. Nitakuja kukusukuma. We, tell your neighbor preach, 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 preach. Usiposema nakuja kukusukuma uhubiri. Nimekuona. Nimekuona. So Peter, after Jesus preaching,
Petro baada ya Yesu kuhubiri,
he was like, okay. Kazi imeisha, tumeosha net, let's go home now. Let's go home.
okay.
He had no clue.
And then Jesus told Peter,
Hakuwa anafahamu. Yesu akamwambia Petro, kwa hiyo fanya hivi sasa, chukua neti zako
now do this. Take your nets and put them in the deep.
na uende pale kilindini.
Peter said, we've been here the whole night.
Petro akamwambia, tumekuwa hapa usiku kucha
And we are professionals, mind you.
na sisi tunajua kuvua vizuri.
So he said, anyway, because of your word, let me put the net.
Lakini akasema, kwa sababu umesema, kwa sababu tu umesema, acha tu niweke zile neti.
He had a miracle.
Akapata muujiza.
2 boats were full.
Vyombo viwili vilijaa
They begin to sink.
hata zikaanza kuzama.
They had more fish.
Walikuwa na samaki wengi.
Hey, hey, yanga, wa, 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 wa. Ekle, ai, kuja. Samaki ndio hii, kuja. Kuja huku. Iko akumunji hapa. Akawaita wote. They all came. Oh my goodness. It was exciting. They all came. They all came. And Peter said, I've never seen this miracle again.
Na Petro akasema, sijawahi ona muujiza kama huu tena.
This one has not happened again.
Hujawahi fanyika muujiza kama huu tena.
Please, Jesus, go away from me.
Tafadhali Yesu, ondoka kutoka kwangu.
I am a sinner.
Mimi ni mtenda dhambi.
I don't deserve these good things.
Sistahili muujiza kama huu.
Just leave me alone.
Tafadhali niache tu.
And Jesus told him, you and your cousins and your brothers, just the way you have gotten the fish, you shall become fishers of men.
Na Yesu akamwambia, wewe na ndugu zako, kama vile mmepata samaki, mtakuwa wavuvi wa watu.
Can we give Jesus praise?
Amen.
Hallelujah. So, God wants you to be fishers of men.
Mungu anataka wewe ukuwe mvuvi wa watu.
Jesus wants you to be fishers of men.
Mungu anataka wewe ukuwe mvuvi wa watu.
Hello, is somebody in the house?
Amen.
Is somebody in the house? Number 5,
Jambo la tano,
the principle of sharing.
kanuni ya kushiriki.
Matthew 25,
Mathayo 25.
verse 15.
Mathayo 25:15.
The principle of sharing. Matthew 25.
Kanuni ya kushiriki.
You are a minister, you are a servant, you are a worker because of the principle of sharing. Matthew 25, 15.
Wewe ni mhudumu kwa sababu ya kanuni ya kushiriki.
25, 15. 25, 15.
25:15.
Are we there? Oh, imekataa. All right. Are we at Matthew 25, 15? Okay, imekataa. Tuendelee na hii. Let me use mine. 15, it says, the kingdom of heaven, from verse 14, is like a man traveling to a far country. He called his servants and delivered goods to them. To one, he gave 5 talents. To another, 2 talents. To another, 1. And to every man according to his several ability. All right. Let's let the guys go and then we continue. Jesus gave them according to their ability. And this is very important.
Hii ni ya muhimu sana.
Then, he that had received 5 talents,
Ile ambaye alipokea talanta 5.
5 talents is like 5,000 US dollars.
Talanta 5 ni kama shilingi 5,000 dola za US.
Million tano, 5,000 US dollars.
Talanta ni kama 5,000 dola 5,000.
Yes. 5,000 US dollars, yes. And he traded with that and made the same. He made 5 more talents.
Alizifanyisha biashara na akaunda talanta zingine 5,000.
And he who received 2 talents also
Na yule aliyepokea 2
traded and created 2.
pia alizifanyisha biashara na akaunda zingine 2.
He who received 1,
Lakini yule aliyepokea 1
he went and dug in the ground
alienda akachukua chini
and hid the Lord's gift.
na akaificha ile fedha ya bwana wake.
After a long time,
Na baada ya muda mrefu yule bwana wao akarejea
their Lord came back and wanted a report.
na akataka ripoti kuhusu fedha zake.
And he said, He who received 5 said, Lord, you gave me 5.
Na Na akasema, yule ambaye alipokea 5 akasema, Bwana, ulinipa 5, nimeunda 5 zaidi.
I have made 5 more. He said, well done, you good and faithful servant.
Akasema, asante wewe mhuduma mwaminifu, umekuwa mwaminifu kwa chache,
You've been faithful in a few, I make you ruler of cities.
nitakufanya wewe kiongozi wa majumba makuu.
Verse 22 says, he who received 2 talents, he came and said, Lord, you delivered unto me 2,000 talents.
Mstari wa 22 unasema, yule ambaye alipokea talanta 2 akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 2,
I have gained 2,000 more.
tazama nina talanta nyingine 2.
Yes. And the master said,
Bwana wake akamwambia,
well done, good and faithful servant.
umefanya vyema wewe mtumishi mwaminifu,
You have been faithful over few things.
umekuwa mwaminifu kwa machache,
I make you ruler over many things.
nitakuweka juu ya mengi.
He who received 1 talent, verse 24,
Yule ambaye alipokea talanta 1, mstari wa 24, akaja pia akasema, Bwana, Bwana,
he came and said, verse 24, Lord, I knew.
nilitambua
Maze nilijua wewe ni mchoyo.
ya kuwa wewe mtu mgumu.
Unavunaga mahali hupandi. Unakusanya mahali hukutawanya. Maze nikaona wewe mikono yako ni mikono kama. Nikachukua talanta yako nikaenda nikaficha chini ya mchanga. Nikaona haifai kufanyiwa biashara. Niona mazee wewe ni mchoyo. Unavunaga mahali hujapanda. Penye hujatawanya ndio naoja kuweka pamoja. Nikaficha chini ya mchanga. Hallelujah.
Yes.
And the master, look at what the master said.
Natazama kile bwana wake alivyomwambia.
The master said, verse 26, you wicked and lazy servant.
Mstari wa 26, wewe mtumwa mbaya na mlegevu,
My brother, oh, wicked, lazy.
mwovu na mlegevu.
I think tukienda kwa Amplified version ingetuletea vitu vingine. Amplified ina maneno, you wicked servant,
Wewe mtumwa mubaya,
if you knew I reap where I don't sow, gather where I don't sow,
kama ulijua ya kwamba mimi huvuna nisipopanda na nakusanya mahali ambapo sikutawanya,
you will have taken my money to Equity Bank.
ungechukua fedha zangu kwenye benki.
Wanifanyie hata ka minimum interest. Why did you do that?
Mbona hukufanya hivyo?
Hey, that's very important. Take the talent from him who has,
Chukua ile talanta moja kutoka kwake,
give it to the one who has 10.
mpe yule ambaye ana 10.
Yule wa moja akanyang'anywa, wa 10 akapewa. Someone said, take money where money is. Money goes where there is money. Where there is no money, money cannot go. Ai.
Pesa huenda kule kuna pesa, mahali ambapo hakuna pesa inatoroka.
Hata mkiuliza treasurer kwa Muganda, amunielewi? Unielewi umechanganyikiwa. Mkiuliza treasurer kwa Muganda, treasurer wa pesa ya Muganda ni nani? Mwenye ana biashara ya pesa. Mwenye hataiba pesa yenu. Mwenye anafanyanga kazi kwa bidii Muganda, treasurer ni mtu wa biashara. Si mtu ana biashara. Eti ya treasurer aweke pesa kwa simu yake. Hey, itaenda kwa M-Shwari na Fuliza. This is the same way God is working. He's saying, take this one,
Anasema chukua hii moja, mpe kwa yule ana 10,
give it to the one who has 10. For to him who has,
kwa sababu kwa yule ambaye anavyo
much more shall be given to him.
ataongezewa,
And him who doesn't have, even the one that he has shall be taken away.
na yule ambaye hana, hata hiyo kidogo alionayo itachukuliwa.
He that is serving
Yeye ambaye anahudumu
God with their talents, with their skill.
na kutumikia Mungu kwa vipaji na ujuzi.
Woo-hoo! Hallelujah!
Amen.
Those who are serving God with their energy,
Wale ambao wanamtumikia Mungu kwa nguvu zao na muda wao na ujuzi wao na ufahamu wao,
with their time, with their skill, with their knowledge, God gives them more.
Mungu huwazidishia.
Those who serve God with their money,
Wale humtumikia Mungu kwa fedha zao,
God gives them more money.
Mungu huwazidishia zile fedha.
Those who serve God with their skill, their talent and knowledge, God gives them more money and more talent.
Wale humtumikia Mungu kwa ujuzi wao na vipaji vyao, Mungu huwazidishia hata ufahamu wao.
Hello, hello, praise the Lord.
Amen.
God gives them more talent and more skill and more money.
Amen. Mungu huwazidishia ufahamu wao.
Those who choose to serve God,
Wale wanachagua kumtumikia Mungu huwazidishia.
He gives them more. Jirani akilala mwamushe, mwamushe jirani. Labda nyumbani hakulala na hapa tu ndio kunaweza laliwa, kwa sababu hapa kuna amani. Labda nyumbani hakupatikani usingizi.
Hapa tu. Kama ni hiyo basi tafadhali, please go ahead and sleep. Go ahead and sleep. I allow you. You are allowed to sleep. But at least sikia kidogo kidogo. Nitakuwekea Facebook utaona. Hallelujah. Praise the Lord.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
So to him who used their skill,
Kwa hivyo kwa wale ambao hutumia ujuzi wao
they receive even more.
wanapokea hata zaidi.
You know what I've discovered?
Nimegundua
The Jews are the richest people in the world.
Wayahudi ndio matajiri zaidi duniani,
And yet, they are the best givers.
lakini wao pia ndio wapeanaji wazuri zaidi.
Hukulipata. The Jews are the richest people in the world.
Wayahudi ndio matajiri zaidi duniani.
The richest man in the world is a Jew.
Mtu mtajiri kabisa duniani ni Myahudi,
And the best giver in the world is a Jew.
lakini pia mtoaji mzuri zaidi duniani ni Myahudi.
Did you get what I'm talking about? The richest men in the world are Jews.
Matajiri kabisa duniani ni Wayahudi, na pia wao ndio watoaji wakuu.
And the best givers are Jews. So semeka amen oye.
Amen.
Hello, praise the Lord. So I have discovered, if you serve God more with your skill, the skill improves.
Amen. Na nimegundua kama utamtumikia Mungu zaidi kwa ujuzi wako, ule ujuzi unaongezeka.
I made a decision.
Nilifanya uamuzi ya kwamba nitamtumikia Mungu kwa ujuzi wangu.
I will serve God with my skill. I made a decision.
Nilifanya uamuzi nitamtumikia Mungu kwa kinywa changu.
I will serve God with my mouth. Is somebody in the house? I will serve God with my mouth.
Kuna mtu kwenye nyumba. Nitamtumikia Mungu kwa kinywa changu.
Oh, come on, is somebody in the house? Yani, I need to go to the studio ku record. Sababu zile nyimbo nimeandika ni nyingi.
Amen.
Lakini what I do, I have decided
Lakini nimekutambua
I'll do it for Jehovah.
nitamfanyia Yehova.
I'll do it for Jehovah.
Nitamfanyia Yehova.
Not for money, for Jehovah.
Sio kwa pesa, kwa mfanyia Yehova.
And I'm telling you, I have seen God.
Na ninakwambia nimeona Bwana,
Rhema comes like kama njugu. Rhema comes kama mchele. It comes like kuku. It comes for the glory of God because it is for the glory of God.
kwa sababu ni kwa utukufu wa Mungu.
Hallelujah. If you decide that your hands will serve God,
Amen. Kama utatambua ya kwamba mikono yako ukimtumikia
you will see multiplication in your hands.
utaona kuzidishwa kwa mikononi mwako.
Because the principle of sharing,
Kwa sababu kanuni ya kushiriki,
when Elisha had a few loaves of bread
wakati Elisha alikuwa na mikate michache na akashiriki ile mikate, iliongezeka.
and he shared them out, they increased. When Jesus had some bread and fish
Wakati Yesu alikuwa na mikate michache na samaki wachache na akaishiriki, iliongezeka.
and he shared them out, they multiplied. When you share your gift, it increases.
Ukishiriki vipaji vyako vitaongezeka.
Ukikula fungu, in fact, utang'ang'ana more. Hiyo madeni itakwama. You will not see breakthrough sababu unakula fungu. Ndio, yani uchukue kulipa. All right, Bwana asifiwe. Because I've discovered
Kwa sababu nimetambua.
when I serve God with my money, I tested God. By the way, Sunday I gave all the money I had. I gave everything. I had my bank account empty. I remained with 300 in equity. My M-Pesa had 300. Nilitoa kila kitu kwa mchango. God did it. Nilipotoka hapa 2K. Evening 15K kwa simu yangu, acha nikwambie hata how much. Lakini niliisha tayari nilitumia. So how it came, I don't know. God commanded someone somewhere, not a member of Deliverance Church, akaniambia pastor, pokea. Nikasema pokea nini tena? Nipokea anointing? Mimi naangalia. Confirm. You have received 15,000 from so and so and so and so for security purposes. Nikasema, hey, 15K jioni. Sijamuomba, sijampigia simu, sijamu-WhatsApp, sijamtolea unabii ya uongo ni anipe. This is Jehovah's doing. This is Jehovah's doing.
Amen.
I gave everything. I emptied. Na nikasema, Baba, ulijua sina mafuta. God gave me fuel in the evening. And nikaweka fuel kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
But I tested God just in a small thing, small thing.
Nilimjaribu Mungu kwa njia ndogo tu.
Nikatoa, toa, toa, nikasikia, it is true. Ange. Kujipanga, God supplied. I'm telling you, God did instant miracles.
Amen. Mungu hufanya miujiza kwa dharura.
He did for me instant miracles.
Yeye hunifanyia miujiza ya dharura.
Pop, pop, times 2. I said, Jehovah, when you serve God with your money,
Amen. Ukimtumikia Mungu kwa pesa zako,
you will see increase in multiplication.
utaona kuongezeka na kuzidishwa.
You will see supply.
Utaona utoaji.
The principle of sharing, sharing.
Kanuni ya kushiriki.
Somebody say sharing.
Mtu aseme kushiriki.
Come on, somebody say sharing.
Mtu aseme kushiriki.
Somebody say sharing.
Mtu aseme kushiriki.
When you share, you
Unaposhiriki unazidisha.
When you share, you multiply.
Unaposhiriki unazidisha.
When you eat alone, you can't multiply.
Ukila peke yako hautazidisha,
Because Jehovah is faithful.
kwa sababu Mungu ni mwaminifu.
If you live a life of generosity, you will increase more.
Ukiishi maisha ya ukarimu utazidishiwa.
You will see God multiplying you.
Utaona Mungu akikuzidishia.
Is somebody in the house?
Je, kuna mtu kwenye nyumba?
Is somebody in the house?
Kuna mtu kwenye nyumba?
Tumpe Yesu makofi mazuri.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
The principle of sharing
Kanuni ya kushiriki
is a powerful principle.
ni kanuni ya nguvu sana, na inafanya kazi.
And it works well. It works well.
Inafanya kazi.
It works well.
Inafanya kazi vizuri.
Amen. You have discovered.
Amen. Nimegundua.
Ukitoa shilingi 10, Mungu anachukua shilingi 10, ana multiply by 1,000,
Anaipiga mara 1000.
anakujazia makumi mingi. Ukitoa hiyo 20 kifau, ukitoa kifau kwa kazi ya Bwana, God takes kifau, eh? Hiyo kifau na anafanya prum, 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 prum kwa machine, ana multiply 1,000 times. Unajaziwa vifau, unajaziwa vifau kwa kikapu, kifau, kifau, kifau mara kifau unajaza, yani thao, 20, 20 bob, 20 bob, pole pole pole, hiyo ni lugha ya Sheng, 20 bob unajaziwa, ana multiply na anakujazia. And that's how God works. It has worked.
Amen.
It is working.
Na inafanya kazi.
It is working. Oh, come on, it is working.
Inafanya kazi.
Tell your neighbor it is working. It works.
Inafanya kazi.
It is working. Ukishare nguo zako, utapata nguo multiplication. Yeah, it's true. That thing works. Ukishare viatu, viatu itakuja multiplication. That's true. That's how God is faithful.
Mungu ni mwaminifu.
Na kama shati unatoaga, ni ile imechoka 1940, sasa 19 zimechoka. Tukisema tutoe mashati, tupeane wandugu wa mahitaji, unakwenda kwa inama deacons yako, ile shati ya 7 years and a half umevaa mpaka hapa, eh? Inasema so ni wacheko tu, ni wacheko. Hata nipumzike kidogo, umenichosha, nipeeko break. Hiyo ndio nasema, ndio napeana. God will take those shirts and multiply them. Na kurudishie back to the sender. Back to the sender. Ukienda uchague tu nguo mzuri, rinda safi tu, ili unapenda unavaanga, na useme I am giving this as a sacrifice.
Na useme kwamba naitoa hii kama dhabihu.
Oh my goodness. Napenda ushuhuda ya Nganga. Nganga, I love Harrison Nganga is just a genuine preacher. I love him the way he is. He's a man of God. I love him with my heart. You know, he was sharing a testimony. Sometimes he gave some suit. And then he went to pray. He saw an angel putting on that suit. Malaika mrefu. Hey! And then God was telling there's a voice that was going on. Na alipomaliza hiyo ndoto akaona malaika amevaa hiyo suit, akasema ona vile inakaa. Ona vile inakaa smart. Inakaa smart. I am telling you. Anasema from that day alichafuliwa na masuti mpaka akabidi atoange kumi kumi akipeana 20 10 anapeana ndio apate space ya kuweka suti zingine.
Kuanzia ile siku.
He had too many. He gave the best.
Amen.
Tell your neighbor, give the best.
Alipeana ile nzuri zaidi.
Come on. Tell your neighbor, give the best.
Mwambie jirani, toa ile nzuri.
Give. Ukitoa long, toa nzuri, si ile ina nini? Eh? Unashaona hapa mwanya haya. Hiyo ndio unatoa. Hapana. Just get a good trouser and give to God. Give your brother vae. Tunapatana? Hello?
Amen.
Praise the Lord. Praise the Lord.
Amen.
And ukitaka if you want to take her out for saloon, usimpe ile umeshona kwa kichwa ikachoka. Ukatoa supu ndani ndio unampea, enda shuka. We ndio level yako hiyo. Dada. Yaani wakuletee ile alisuka. Sikia David, amesuka. Akasuka mara mbili na akaosha ndiye akuletee. Hataki tu akupeleke nje na akutengeneze. Kwa ndugu hatuna shida, kinyozi ni 100, ni 100 bob. 100 bob. Huwezi toa kinyozi yako niweke. So dada, if you want to take her out, she's your sister. Take her out, Spend 1,000. Mwambie, sister, I just felt like blessing you. You look good in that style. Tumsifu Yesu Kristo. Do we have ladies doing that these days? The level of jealousy in the house of God. Atang'ara, anichukulia msee wa mine. Hata kama hana style, atamunyang'anya. Maana shida yako favor imeenda na wivu. Jealousy na wivu ndio imejaa, favor imeenda. Hata ukiweka hair style, hata style ataenda tu. Kwa shida yako umejaza envy, umejaza wivu. Roho ni chafu. Ukisikia mwenzako ame fall in love, unasikia uende ukunywe sumu. Huyu huku mtu kulipataje hii mwanaume mzuri kumutuku? Mimi ningepata hii mtu chanzi kabisa hii. Unasikia roho inachafuka. Hey, dada, shida iko wapi? Eti kako engaged, eti kako engaged, kako engaged. Nyenye, kataona, nitakanyang'anya. Sikia, dada, shida ni gani? Fanya hivi. Mchukue, mpeleke out, mshone nywele. Mwambie sister, the Lord bless you. Na ukimfanyia wema ang'are, hata kama haujaenda saloon umenyoa tu, utapata favor yako tu. Atakuja tu. By the way, hata angalia nywele, ataona favor ya Mungu tu kwa uso wako na aseme I see the favor of God. Hii roho ni safi. Am I talking to someone? Hello, am I talking to someone? Hii vitu inakusaidia ama haikusaidii? Praise the Lord. Because the truth of the matter, that's the will of God for us.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Let us serve the Lord. Amen, amen.
Acha tumtumikie Bwana.
Oh my goodness. Share, share, share out. Come on.
Tushiriki, tushiriki.
Share your gift, share your talent, share it, share it out, share it out.
Shiriki vipaji vyako, shiriki kila kitu ambacho Bwana amekujalia.
Serve God by serving people.
Mtumikie Bwana kwa kuwatumikia watu.
Bless God by blessing people. Come on.
Mbariki Bwana kwa kuwabariki watu.
Hallelujah.
Amen.
As you serve people, you are serving God.
Unapowatumikia watu unamtumikia Mungu.
As you heal people, you are healing God.
Unapoponya watu unamponya Mungu.
And the God of heaven shall meet your needs.
Na Mungu wa mbinguni atakutana na mahitaji yako kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. You know, the first needs are in the house.
Kwa sababu hitaji ya kwanza ambayo yako kwenye nyumba, watu ni wagonjwa, wameshushwa moyo, wamekata tamaa, hawana tumaini.
People are sick. They are discouraged. They have given up. They have no hope. So don't be the agent of the devil. Be the agent of God.
Kwa hivyo wewe usikuwe mhudumu wa shetani, kuwa mhudumu wa Mungu.
Be the agent of God. Serve.
Kuwa mhudumu wa Mungu.
Serve.
Utumikie Bwana, watumikie watu.
Serve. Serve juice.
Amen.
Serve ndimu.
Amen.
Amen. Na kama hauserve ndimu umekaa chini, funga mdomo yako, shut up your mouth. Si wewe userve juice. Mwenye anaserve juice inakuhusu nini? Okay, pole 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 kama nimekukanyaga. Wewe hauserve juice. Sasa kama amevaa nguo ya blue ama yellow, inakuhusu nini? Inakuhusu nini? Si wacha ang'are tu na serve juice yake. Si wacha msichana yangu afanye. By the way, Winnie is my daughter. She's my daughter. Yeah, you will know she's my daughter. Physically and spiritually. Sasa kama ameng'ara na amevaa ana serve juice. Where is nani? Huyu mwingine ako hapa, Christine. She's also my daughter. Sasa wakiserve juice, si wache waserve tu. Ni mwenye anapika jikoni. Hata kama amefanya midhogodhanio, mtie moyo tu. Because there are those who like hajui kuunda hiyo concoction. Nataka concoction. Ile ndimu. Anapika maganda. Mpaka inakataa kwenda kwa mdomo. We mfunze. Usimwambie mlikulia wapi wajuangi kupika. Mfunze, msaidie. Ni kutajua hajui. Msaidie ajue kupika. Useme, hey, hey, mama boy, hii ni ugali gani umepika? No, no, usimshautie. Msaidie, mwambie yenyewe vile inakaa. Ni kama I think hii kuiva vizuri, ungefanya hivi na hivi, inaweza kuwa poa. Si ndio? Usimshautie, hey, hii miaka yote unapikia mzee yako ugali baridi. Nasikia dada ametoka jikoni, anasikia ahame hiyo kanisa, aende Divine Church. Ama aende Msambwa. Maana aliambia ugali. Aliambia ugali yake inakaa kama mkarango mahuluhulu. Okay, so just serve and encourage others to serve for the glory of God.
Fanya huduma na uwatie moyo wengine kufanya huduma.
Serve and encourage others to serve.
Hudumu na uwatie moyo wengine kuhudumu.
Number 6, you are the extension of your pastor's hands.
Jambo la sita,
You are the extension of your pastor's hands.
wewe ni sehemu ya mikono ya mchungaji wako.
Yes. You are the extension
Wewe ni sehemu
of your pastor's hands.
ya mikono ya mchungaji wako.
Great.
Amen.
And then I'll do the final one. Wow. Ephesians 4:11. Then I finish.
Waefeso 4:11,
Are we there? But let's first do Exodus 18. Exodus 18, please. Exodus 18 before you go that. Before you go that. Exodus 18:13. Exodus 18:13.
Kutoka 18:13, Kutoka 18:13,
18:13. As I summarize, Exodus 18:13.
Kutoka 18:13.
18. Exodus 18:13. Are we there? All right. Are we there? Inasemaje? Uh-huh. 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 Let's move on. Volume. Volume imekufa. Huh? Let's go. 3 start. Yes. Uh-huh. Morning to evening. Uh-huh. Next verse. 14. Uh-huh. Yes. Uh-huh. 14. Then verse 15. Verse 15. Uh-huh. Let's move on. Verse 15. Uh-huh. And Moses said, uh-huh. Verse 15, 16, 16. Next. 16 is uh-huh. And then 17, 17. It's not good. Maybe let's look at 18. Then a bit of 18. Uh-huh. Yes. He told him these things will wear you out. So now, God told him a strategy. Pale mbele alimwambia, get 72 men. Get men full of the Holy Ghost, full of the Spirit and faith. Lay your hands upon them. I will transfer my spirit to your spirit to them. Hallelujah.
Amen.
And so he called men, leaders of 50, leaders of 100, leaders of 500, leaders of 1,000.
Kwa hivyo aliwaita watu viongozi wa 15, viongozi wa 100, viongozi wa 500 na viongozi hata wa 1000.
He laid hands on them, and the Holy Ghost came upon them, and his spirit, his burden came upon them, so that what he carried, they were able to carry.
Akawawekelea mikono na Roho Mtakatifu akawajilia, na roho yake na ufahamu wake ikawajilia juu yao, ili kile ambacho alikuwa amebeba pia wao waweze kubeba.
Is somebody in the house?
Je, kuna mtu kwenye nyumba?
So the leaders, the zone pastors, the cell pastors, the men coordinators, the women coordinators, the children pastors, the youth pastors, Sunday school leaders, they receive the burden of the pastor.
Kwa hivyo wale viongozi, wale wachungaji wa maeneo ya nyumbani, viongozi wa kanisa ndogo za nyumbani, wale viongozi wa wanaume, viongozi wa kina dada, viongozi wa watoto, viongozi wa vijana, wachungaji wa watoto. Kwa hivyo wao walipokea ule upaji wa mchungaji, na kwa hivyo wote pamoja, wale washemazi, waombezi
And all of us together, the ushers, the intercessors, all the rest of the workers, even those who cook in the kitchen,
na kila mtu mtendakazi, hata wale wanaopika jikoni,
even those who serve juice,
hata wale wanafanya huduma ya papa mbele,
they receive the burden
walipokea ule uzito.
and they